Siku za nyuma nilisema hivi, kila mtu anaweza kaona maono, anaweza kaota ndoto za kimungu kabisa, na pia unaweza kaona ndoto za kishetani. Lakini kama huna ufahamu wa Mungu ndani yako, unaweza usielewe kile Mungu anachosema na wewe. Unaweza kaona maono ya vitu ya ulimwengu wa roho, lakini kama huna ufahamu wa Mungu, kuona ni kitu kingine na kuelewa ni kitu kingine. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Mtu mmoja anaitwa Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 4 kama sikosei. Mungu anamuuliza Yeremia, waona nini? Aliona lakini hajui tafsiri yake. Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Alafu Mungu ndio anamtafsiria, anamwambia naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Lakini anaona ufito wa nini ndugu zangu? Wa mlozi. Ufito manake ni fimbo, ni kama fimbo. Ufito unaweza ukawa mrefu zaidi. Ni aina ya mti lakini ni mrefu. Unaona nini? Mungu ndio anamuuliza swali. Watu wengi wanaona lakini wanaweza wasielewe nini Mungu anamaanisha. Tumeelewana? Lakini unaweza ukaona na ukajua Mungu anazungumza nini. Kwa hiyo ufahamu ni nguvu ya Mungu inayomjia mtu. Na unaipataje? Unaipataje? Njia ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako aliyekuokoa kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na ndio maana kwa kuthibitisha Biblia inasema hivi, unapompenda manake umechukua hatua ya kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishamwamini kwa kuziungama dhambi zako, anasema yeye ni mwaminifu hata aweze kukusamehe kabisa. Alafu anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyu mtu kwa maneno mengine amesajiliwa na mbingu. Ukishasajiliwa na mbingu, Mungu yuko tayari kusema na watoto wake kwa kukufundisha, kwa kujua yaliyopo na yatakayokuja. Kukufundisha yaliyopo na kukujulisha yatakayokuja. Ndio maana kina Danieli walifundishwa wakati uliopo na yale yatakayokuja, alafu akamwambia andika njozi. Kwa hiyo chanzo cha kupata ufahamu wa Mungu ni wewe kumpata Mungu kwa kuziungama dhambi zako kama jambo la kwanza. Namba mbili, ndipo Mungu anaanza kukujilia. Tunamwona mwanadamu wa kwanza kabisa, Mungu alimpa hazina ya ajabu sana. Yaani hapo ndio unadhihirisha Mungu alikusudia nini mwanadamu akae milele na yeye chini ya jua. Kilicholeta umilele uondoke ilikuwa ni nini, wana wa Mungu? Ni dhambi. Sema ni dhambi. Si ni sawa? Ni dhambi. Tafuta lile neno kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoumba vitu vyote, alafu anavipeleka kwa mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu. Alafu one Adamu alianza kusema nini? Hapo hasemi kama Yeremia. Sijui kama unanielewa? Unanielewa? Haya, tutasoma Yeremia, tusome na kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo pale Mungu aliumba kila kitu, alafu akamleta Adamu avitaje aone atakavyovisema. Sura ngapi? Kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu nataka uelewe. Kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoumba kila kitu alimletea nani? Si Adamu. Aone kama atavitajaje, si ndio? Sura ya pili mstari wa ngapi? Sura ya pili mstari wa 20. Mstari wa 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Umeona eh? Narudia tena. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea nani? Adamu, ili aone atawaitaje.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Sasa mimi naongezea hapo mpaka leo. Sema mpaka leo. Mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Lakini angalia Mungu alipoachilia uungu wake kwa mwanadamu, Imanueli ndio inadhihirika, Mungu pamoja na nani? Ngoja nikwambie. Biblia inaeleza katika kitabu cha Wakolosai, maana katika yeye, maana yake yeye nani? Si Yesu Kristo. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu wote wa nani? Wa Mungu. Kwa jinsi ya nini? Ya kimwili. Sikiliza. Huyu ni Adamu, ameumbwa na Mungu. Alafu Mungu, ili ujue, alimuumbia uungu wake ndani ya Adamu. Anatengeneza wanyama wote na ndege na kila kitu. Alafu anasema atampelekea Adamu aone atawahitaji. Hata Mungu mwenyewe anataka aone atawahitaji. Ni kama umetengeneza gari alafu uone litawakaje. Umelitengeneza unajua liko vizuri. Alafu anasema nitaliwasha nione litawakaje. Washa. Likawaka. Tembea, linatembea. Mungu alipomuumba mwanadamu, angalia, alimpa ufahamu, alimpa nguvu yake, alimpa uwezo wake. Na Yesu aliyekuja kama Adamu wa pili anafunuliwa hapo. Kile alichopoteza wa kwanza, wa pili alikuja nacho. Sijui kama kuna kitu nasema na mtu hapa. Na ili ujue hicho hicho ndio alipewa wa kwanza, anakuja wa pili anapewa. Angalia, sema katika yeye Yesu Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Wanyama wote si waliumbwa na Mungu? Kama ni tembo, alipopita hapo kwa Adamu anasema hawa ni tembo. Anapita, huyu ni simba, huyu ni chura, huyu ni flamingo, huyu ni nyoka, huyu ni dubu, huyu ni yule anayelea huu mji huu ni nani? Bundi. Na yule jamaa anayetembeaga nafikiri mikono anatafuta mkono wa mtu kama utaanguka njiani, anaitwa mzee fisi. Anaenda kama aendi, akiona mwanadamu anatembea mikono namna hii, anasema huu nafikiri utadondoka njiani, anamfuata na anaitwa fisi. Na Biblia inasema alivyovitaja vyote ndivyo vikawa ndivyo majina yao. Alafu muangalie kitabu cha Yeremia sura ya 4 kama sikosei, pale ambapo Mungu anamuuliza Yeremia, waona nini? Si ndio? Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11. Huyu mtu aliitwa kama nabii, si ndio? Inasema hivi, tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Alafu anajibu, nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Nataka kuuliza, kwa nini asiletewe kila kitu mpaka na fimbo hiyo ya mlozi, alafu yeye aseme Mungu anaangalia neno lake au neno lake limenijilia ili akatimize? Maana yake tangu anguko la mwanadamu la dhambi, Mungu ameondoa ufahamu kwa mwanadamu. Aliondoa ufahamu wake, uungu wake kwa nani? Kwa mwanadamu. Ufahamu wa kupambanua mabaya. Umeelewa kitu nasema? Kupambanua mema na nini? Ndio maana unaona watu wengi leo mabaya ndio wanaona mema, mema ndio wanaona mabaya. Leo kumcha Mungu watu wanaona ni mbaya, watu kumtafuta Mungu wanaona mbaya, lakini shortcut zingine wanaona ni njema. Kutenda dhambi watu wanaona ndio staili za maisha, lakini kutembea na utakatifu watu wanaona hiyo sio, ni kama inapitwa na wakati. Yaani mema yanakuwa mabaya, mabaya yanakuwa, lakini Mungu alivyokusudia tangu mwanzo sivyo ilivyokuwa.